Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole. Tungependa pia kuzungumza kwamba watu mu subscribe pia na pia mu comment na pia mu like na mu share pia mu choose.
Yani hiyo ni vitu muhimu sana yani
Muhimu sana mkishare, sisi mnatupa nguvu ya akaunti yetu kwa kubwa na endelevu kuendelea zaidi na zaidi.
kuendelea zaidi.
Lakini mnapokuwa mlike ya watu hawaji kwenye group kwenye YouTube yetu, tunakuwa kidogo tunapata maana tunaona tuna watu wengi, lakini kwenye kusubscribe wapo wadogo sana.
Shindwa kugusa pale kwenye kengele kile.
Kugusa Kengele kumbe kijua.
Inabidi uguse kwenye kikengele uchuzi, uweze kucomment. Comment sikuuliza maswali fulani, yani uulize maswali lolote lile ambalo unajisikia wewe kuuliza.
Ni maswali ya
Sisi ndo tunapoona raha unapouliza swali, lakini unapokaa kimya tunakuwa hatuelewi yani.
Sasa na pia tujitahidi kwa hicho kwa ndugu yetu Ras Kadjole pia kwamba tuweze tumpe msaada ambao unaweza kustahiki. Ulikuwa nacho chochote, basi jitahidi kumtumia. Namba ziko ni hizi hizi, ukimtumia kwa namba hizi ambazo mnazoziona kwenye screen ambazo zitamfikia yeye mwenyewe muhusika na atapewa kama kawaida insha Allah. Namba ni hizo, kuna Voda na Tigo hapo, kwa hiyo utachoose mwenyewe ipi uchukue. Ushaona, na ukishachukua hiyo namba, ukituma hela unaambia bwana, hii hela ya Ras Kadjole, basi mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Na pia tuna grupu pia ambao kama ni mpenzi wa kuchangia, kumchangia Ras Kadjole kwenye grupu kule, ndo vitu vyote vipo, ambao michango yote inapita kwenye grupu inaonekana kule. Kwa hiyo basi mchuzi hapo Basi
Naomba mfanye hivyo. Na jengine Mansefu, mi najua hii ni international. Napenda kusend message for the brothers all Muslim around the world.
Yeah.
Dubai, Malaysia, anywhere around the world.
Hata sio kwa Islam pia.
Even for this moment, I like to say for my brother, and this is the time of Ramadan. All the brothers in Indiana, around the world, to get whatever they want, they have to share with us. Whatever they like in Dubai, whatever. For this moment of Ramadan, you know, most of the Muslim, this is the time to do something good for each other and for the Allah subhanahu wa ta'ala. So if you like it, you can share with us, and whatever you have, the small is better than the bigger. So whatever you have, share with us, your brothers in Tanzania. Send it for us, for you that number. You can reach for us. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na bado tuwasisitizie jamani, tunataka tumhamishe pale sehemu alipo, pale ambapo anapoishi Ras Kadjole. Kama juzi ameingiliwa na mvua leo kidogo toka leo kala kwangu, kwa sababu kule kwa kidogo kuna maji. Kwa hiyo jana tulifanya shooting usiku, leo tumefanya asubuhi, na ameshindwa kurudi kule kwa sababu anasema bwana, nikienda kule tasilali nalala nje, maji yamejaa mpaka kwenye magoti ndani. Kwa hiyo tumfikirie pia na hizi mvua zinazoonyesha sasa hivi za Dar es Salaam hizi za masika, ndugu yetu anapata shida sana. Kwa hiyo kama leo alilala hapa nyumbani, au sio Ras Kadjole?
Yeah. Yani mvua amelala vizuri tu, kwa sababu pale lazima nitoke nilale kwenye kibaraza, na nisefumekuja pale kwenye kiduka yule pale mimi ndo ninapolala pale ikinyesha mvua.
Umepata usingizi mzuri kabisa kwa sababu ufikiri mvua ni leo. Lakini pale kwa mama ile sasa pale mbu wote nini kila kitu wako pale.
Na utafanya nini? What you can do, brothers? Just the matter of the time, man Sefu.
Okay, inshallah. Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho jamani, wadau tunaombeni sana mjitahidi kwa hicho. 2000 yako inaweza kumweka sehemu nzuri Ras Kadjole pia. 1000 yako inaweza kumweka Ras Kadjole sehemu nzuri. Hebu tuchoose jamani, tume nyingi sana. Alitoa ni mtu mmoja tu mpaka leo, yule ambaye nani yule alitoa 25,000, nishamsahau jina lake kidogo. Lakini tunaye kwenye grupu pia. Kwa hiyo tujitahidi basi kwa hicho chochote tulichokuwa nacho, basi tukiahidi basi tuahidi kweli na tutoe kweli. Tuendelee Ras Kadjole pale tulipoishia tu kwa Mr. Lee, ambapo Mr. Lee ameshakuamsha asubuhi kwenda kazini.
Twende kazini. Abdul, wake up.
Manake usiku niligombana naye ujue, kwa sababu kila anaongea kwamba kila siku anaongea kitu kimoja, mi narudi usiku sana.
Usiku.
Akaniamsha asubuhi, Abdul, akamwambia, yeah, Mr. Lee, salamu alaikum. Alaikum salam. Today we going Blue Down there. Many time when I used to told to go Blue Down, I see you, your heart is heavy. Nikamwambia, no, Mr. Lee. Just say things what was past. Nafikiria tu kilichopita, sio. Nikamwambia, okay, let's go. Enda zake anaenda kwenye gari, mimi narudi zangu ndani kule. Kama kawaida yangu manisefu. Tunajua habari za uteja bwana. Naingia ndani, nachukua vizagazaga vyangu na peki, natoka. Ndio nikaenda zangu mpaka nje. Sasa siku ile kilichoamka siku ile ilikuwa ni Jumamosi. Hatwendi kwenye mizunguko ya shule ile. Hapo tukatoka. Tunarudi zetu, tunakuja zetu Blue Down. Sasa kuna sehemu moja, kuna ukitoka Belleville alafu kuna Belha. Usio bwana. Tunafika katika mataa pale junction. Gari zimekaa, tunasubiri gari zinatoka huku zipite na sisi ndo tupi.
Nipite.
Ndani ya gari kama kawaida yangu mimi nakaa nyuma kwenye ile gari. Sasa zimesimama gari nne. Gari nne, yani barabara nne zinakwenda hivi. Nyingine zitakunja hivi, nyingine zinaendelea.
Zinanyoosha.
Nisimama mara nasikia honi. Pe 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 pe. Napigwa honi. Mr. Lee kila akichungulia honi. Mimi kila nikiangalia sio, haioni inapigwa kwetu au mtu fulani, mtu mwingine. Mpaka akaniuliza, Ahmad, you hear that? Abdul, you hear? Nikamwambia, yeah, I hear. Kiangalia kwenye kioo cha ndani si hatuoni, au sio bwana? Pe pe pe. Mr. Lee akateremsha kioo upande ule kule na akateremsha kioo upande wangu mimi. Mimi nikanasikiliza. Mara tunaona taa green. Green. Mara unasikia ba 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 ba. Risasi pale pale around si tulipokuwa hapa. Bahati nzuri yule Mr. Lee akaondoka. Na niliondoka mimi nageuka naangalia hivi naona gari imesimama. Nyingine zinaondoka.
Naondoka.
Kwa sababu huwezi ukasimama pale. Gari ziko nyingi zote zinaondoka yani.
Zinaenda na move.
Mr. Lee tukafika tukatembea, alafu kuna sehemu akaenda tukapaki. Mr. Lee anambia, Abdul, you see that? Mimi sijawahi kuona kama vile barabarani. Anaambia, the shooting that. Is already someone been killed there. And tayari kuna mtu kishauawa pale barabarani.
Shauawa pale.
Kusimama, tukasimama, tukaangalia gari zinaotoka ku. Mara dakika kidogo mnasikia polisi. Wa wa wa. Mr. Lee anambia, Abdul, let's go. Kaingia ndani ya gari, hapo tukaenda zetu Blue Down. Mpaka tunafika petrol station. Mr. Lee anambia, Abdul, hivi vitu hivi yani kila siku vinaendelea. Hii wewe nadhani ni mara yako ya kwanza, lakini mimi tokea nakuwa hapa nishaona zaidi ya mara 10.
Ndio kuuliwa barabarani kwenye traffic light.
Barabarani kama hivi zaidi ya mara 10 nimeshaona. Ndio maana mimi nikiwa kwenye gari, mtu akija na gari hivi haraka haraka huwa ananishtua sana. Ambia Abdul, let us walk, man. Allah is going to protect us. We don't take something for anyone. No one, he give me his thing to me. Anambia mimi sijachukua hata siku moja kitu cha mtu yoyote.
Yoyote.
Sijazima wala kumkopa mtu.
Wala kuiba.
Sasa ateki mimi Mungu ndo atanlinda mimi.
Tanilinda.
Mimi nimekaa pale, nikachukua bulletproof vest yangu nikavaa, nikachukua bunduki ile nikajilodi. Basi siku ile imani sefu, kila nikikaa Ndo mambo ambayo nakwambia, yani ile Cape Town inakuwa
Nielewe.
sielewi. Basi nikakaa ile kwenye mti wangu ule pale, nikawa nimetulia pale muda wote nafikiria. Haikulia mbali, ni gari hapo na hapo tu. Yaani na maana hii gari iliyotupita ile ya kule ndio ilopigwa.
Mm.
Sasa sijui imepigwa kwa kule au imepigwa kwa huku. Watu hao wameenda za.
Mwenda sawa.
Basi mpaka jioni tunarudi. Mr. Lee tukapita eneo lile lile lile.
Mbele lile.
Tunarudi, anaambia, you see Abdul, this area it's not good, this area. Nikamuuliza kwa nini? Anaambia unaona hii Belhai. Hii Belhai ni kitongoji kikubwa sana cha magangster,
Mm.
wauza madawa, wauaji wako hii Belhai, yani wale watu watukutu walioshakakaa sana majela, yani ndo maeneo yao, manyumba yao yalipo, na wauzaji wakubwa wa madawa ile Cape Town, wale wenyewe makaladi wanauza ya mandrugs, tak, kokeni, vijiwe vile.
Mm. Yalipo. Mm.
Maana ujue sisi kule ndo tumepeleka hii heroin, tumeipeleka sisi wabongo kule.
Mm. Heroin, eh?
Heroin ya wabongo ndo wameipeleka South Africa. Lakini kabla ya hapo wenyewe walikuwa wanavuta kokeni, mandrugs, tak, au sio bwana, na madawa mengine. Lakini hii Musharraf tumeipeleka sisi. Yaani kule wao walikuwa hawana. Unaona bwana Manisefu.
Mm.
Narudi ananipitisha pale Mr. Lee, naangalia ile eneo, ananiambia Abdul, any day even you going to come to drive the car, lakini angalia sana maeneo kama haya. Muda mwingine pia unaweza kawa anapigwa mtu mwingine inakupata wewe, kwa sababu katika upigaji huwezi kutarajia.
Tarajia
Memlenga yule, imetokeza kwenye gari ile, imeipigia kwenye gari hii, yule umemkosa. Naambia hivi vitu mimi ndo maana muda mrefu sana sipendi kuwepo barabara. Nataka nitoke nyumbani niwepo kazini. Toke kazini niko nyumba.
nyumbani ili asinitokee mambo hayo.
Pia mi ananiambia pia kuna rafiki yangu mmoja pia ameshawahi kufa hivi hivi. Tena yeye amepigiwa pale pale Guestville. Pia kuna junction iko kama hivyo.
Mm. Kama hiyo. Mm.
Kaambia okay Mr. Lee. Sasa ile siku nimerudi nyumbani, katulia nyumbani. Nikawa da nawaza. Sema kweli vitu vinatokea. Unajua Manisefu katika vitu vyote mimi nilivyofanya, lakini sijawahi kumpiga mtu risasi nikamuua, nikahakikisha nikamdhamiria, yani huyu ni muue.
Mm. Nimuue.
Hamna hata siku moja. Hata rafiki yangu Bunju haijawahi kutokea.
Mm.
Yani mpige mtu risasi nidhamirie huyu nimpige afe, hamna. Basi siku ile nikaa nimekaa Jumamosi ile naamkia Jumapili. Jumapili nikasema ngoja nende zangu Guguletu. Manake kule Guguletu Manisefu, kwa nini napenda kwenda kule?
Mm.
Kwa sababu ni sehemu ambayo nimekulia. Kama nyumba.
Nyumbani kule maana
Yani kwengine kote naona ugenini tu. Lakini nikienda kule najisikia kama yani niko Bongo vile. Kwa sababu nikiwataka wabongo hapo naenda pale, naenda kwa wabongo tunaongea, narudi zangu pale. Yani nikifika kule yani niko nyumbani, kwa sababu watu nikiwataka.
najifili kama kwa bongo.
Lakini huku wengine kote huku hakuna utamtaka mbongo umuone. Sasa ile Jumapili mimi nikaenda zangu kule kwa ndugu zangu, mpaka kwa mamangu. Kongongo, mama kujani au gani? Mimi ukolani. Naingia ndani, ingia naambia, ukolani man. Udelela mda kwetu man. Umepooza sasa hivi man. Hizi dread ziambile mda kwetu. Naambia mama usijali bwana, naambia umepooza, rasta zimeenda zake.
Mm. Nimeondoka.
Naambia okay mama. Unjani man. All right mndana wangu man. Unjani manina. All right mama. Bakona ba Majita paka kaya, anaambia bakona, anaambia wapo au machizi ndani.